Wakati ambapo klabu ya FC Barcelona inamuaga bwana kwa yote ambayo wamefanyiwa na Nelson Semedo, raia wa Ureno ambaye amekwisha tua klabu ya Mbwa Mwitu na tayari dili hilo limekwisha kamilika kwa makubaliano kati ya pande mbili, Wolverhampton Wanderers pamoja na klabu ya FC Barcelona. Hata pia kwenye ukurasa wa Instagram wa klabu ya Barcelona umethibitisha taarifa hizo na kumshukuru Nelson Semedo kwa yote ambayo ameyafanya. Lakini pia huku Nelson Semedo akiagwa, Luis Suarez naye pia akiwa anaiaga klabu ya Barcelona kuelekea klabu ya Atletico de Madrid. Mwanzo kabisa ripoti zilikuwa zinadai kwamba Juventus wamekwisha fikia makubaliano na klabu ya Barcelona kuna saini ya Luis Suarez, lakini kuna swala kidogo hapa halikwenda vizuri na imepelekea mpaka Luis Suarez kushindwa kujiunga na klabu ya Juventus, na hatimaye ripoti zinadai kwa sasa Luis Suarez anatua katika klabu ya Atletico de Madrid. Hiyo sio story. Story ni kwamba leo Luis Suarez ameshindwa kuzuia hisia zake wakati ambapo yupo katika uwanja wa mazoezi wa klabu ya Barcelona na alikwenda kuwaaga wachezaji wenzake, lakini kilichotokea ni kwamba Suarez alimwaga machozi mingi sana baada ya kuwaaga wachezaji tofauti tofauti wa klabu ya Barcelona. Lionel Messi, La Pulga, alikuwa anamwaga Sergio Roberto, alikuwa anawaaga wachezaji tofauti tofauti, Marc Andre ter Stegen, lakini ameshindwa kuzuia hisia zake kutokana na amekwisha wazoea bwana kina Messi na wachezaji wengineo wa klabu ya Barcelona. Sasa imepelekea mpaka yeye kushindwa kujizuia na kulia bwana kwa uchungu kwa kuiaga klabu ya Barcelona, na ripoti zinadai kwamba anakwenda klabu ya Atletico de Madrid. Inaonyesha ni jinsi gani amezoea na inaonyesha pia ni jinsi gani alikuwa tayari amekwisha endana na mfumo wa Barcelona na amekwisha jiona kwamba yeye ni mwana Catalunya. Haya ni mapenzi ya aina gani? Ameshindwa kuzuia hisia zake leo Suarez kwenye uwanja wa mazoezi na kumwaga machozi baada ya kuaga kina Lionel Messi kuelekea huko Atletico de Madrid, lakini bado yuko nchini Hispania. Kwa hiyo watakutana katika michezo tofauti tofauti, lakini watakuwa tena sio wenye furaha. Furaha itakuwa baada ya kumaliza soka kwa dakika 90, lakini watazungumza baada ya hapo, ila wakiwa dimbani Atletico de Madrid, FC Barcelona, shughuli itakuwa iko pale pale. Je, mwanamichezo, ungekuwa ni wewe ungefanya nini? Ungekubali kuondoka au kwa sababu unaipenda sana Barcelona ungekubali kusalia hapo hapo na kukataa kabisa dili la klabu ya Atletico de Madrid? Lakini mwisho wa siku maisha yanabidi yaendelee. Mwanamichezo, mimi naitwa Eid Mula, subscribe ili uwe wa kwanza kupata story yote ile ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. We out you.